Ndugu zangu, dunia unayoiona, mlima Kilimanjaro unaouona, bahari ya Hindi unayoijua, ziwa Tanganyika ulilopata kuogelea, ziwa Victoria unakovua samaki, ziwa Nyasa unakoishi kando kando, siku moja vitu hivi havitakuwepo kabisa. Chukua tenzi za rohoni na tuimbe wakati tunajiweka sawa. Imba pamoja nami nambari 80, wamwendea Yesu kwa kusafiwa.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa
na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu,
kwa damu
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa,
kuoshwa
kwa damu,
kwa damu itutakasayo ya kondoo,
ziwe
safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi
na kuoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa
kwa damu,
kwa damu itutakasayo ya kondoo,
ziwe safi,
nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, atakapokuja bwana harusi,
uwe safi kwa damu ya kondoo,
yafae kwenda mbinguni,
mavazi
yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa
kwa damu, kwa damu
itutakasayo
itutakasayo
ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo takataka,
Yatupwe yaliyo takataka na
Chatiririka
Na uoshe kwa damu ya kondoo,
ya kondoo, kuoshwa kwa damu
kwa damu itutakasayo ya
ituta ya kondoo ziwe
kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe
mno
umeoshwa kwa damu ya kondoo.
ya kondoo. Mungu aliye hai, wewe ni Yehova Mungu wa dunia yote, unaishi milele, milele iliyopita na milele ijayo. Wakati mwingine kwa neema yako ninaomba tusimame mbele zako, tunajiunganisha na wale wazee 24 wenye uhai wanne wanaokusifu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu muumba miisho ya dunia, uliye kwako, ulioko na utakayekuja. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, karibu Yehova, funika hekalu hili na hema hili la kukutania, kwa kuwa utukufu wako ulionekana jangwani katika lango na malango ya hema, ndivyo itakavyokuwa siku hii ya leo. Roho Mtakatifu, nifundishe, wasikizishe watu wako neno lako nyakati hizi za kurudi kwako, nyakati hizi za mwisho. Nami ninaomba nikipokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba uwepo wako, mamlaka yako na nguvu zako zitakuwa pamoja nasi sasa hata wakati ambapo Bwana utaruhusu kutawanyika kwa ibada ya siku hii ya leo, kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaweza kuketi. Tumekuwa na mfululizo wa masomo yanayohusu ndoto, na tumekuwa na vipindi vitano, na hakika tunastahili kuwa na vipindi viwili zaidi, lakini sitakwenda kwenye hivyo vipindi viwili zaidi. Jana tulikuwa na ibada ambapo tuliombea ndoto. Tulikuwa na ibada na tukafanya maombi kwa muda mrefu. Kwa hivi ninachoweza kukwambia ni kwamba kila ndoto unayoota ni jambo ambalo tokea, linatokea ama litatokea katika ulimwengu wa roho. Mungu anakupa ujumbe kuhusu maisha yako, kuhusu maisha ya wazazi wako, ndugu zako, marafiki, kuhusu kanisa la Bwana, kuhusu taifa na hata kuhusu ulimwengu. Tuliona ya kwamba ndoto ni mlango wa kiroho ulio ndani yetu. Ukiona watu wanainuliwa, kuinuliwa kulianza katika ulimwengu wa roho. Ukiona watu wanaanguka, kuanguka kwao kulianza katika ulimwengu wa roho. Naam, hata yeye ambaye anakufa katika mwili, kabla roho yake haijatoka katika mwili huu, tayari mauti ilikwisha sababisha kifo katika ulimwengu wa roho. Mtu huyu amekwisha kufa, inabakia tu udhihirisho katika mwili. Haleluya. Huyu Mungu alitupa neema jana ya kufanya maombi yenye nguvu, nami ninajua ya kwamba maisha yako yatabadilishwa. Haleluya. Leo ninaomba nianze mfululizo wa masomo mengine. Amen. Na masomo haya yanahusu kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia. Hebu sema kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia. Haleluya. Tunajifunza kwa vipindi mfululizo kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia. Ndugu zangu, dunia unayoiona, mlima Kilimanjaro unaouona, bahari ya Hindi unayoijua, ziwa Tanganyika ulilopata kuogelea, ziwa Victoria unakovua samaki, Ziwa Nyasa unakoishi kando kando. Siku moja vitu hivi havitakuwepo kabisa. Na huo ndio unaitwa mwisho wa dunia hii tunayoiona. Lakini kabla ya mwisho wa dunia hii tunayoiona, Yesu atarudi. Haleluya. Bwana Yesu. Tunaishi katika kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha neema. Katika vipindi vya utawala wa Mungu duniani, sasa tunaishi katika kipindi cha baada ya kipindi hiki cha neema kitakuja kipindi kinachoitwa cha dhiki kuu. Lakini kabla ya dhiki itakuwa kama kufumba na kufumbua, kanisa litanyakuliwa. Kanisa linaponyakuliwa ndipo kipindi cha dhiki kuu kinaanza. Kipindi hiki kitadumu duniani kwa miaka 7, na dunia ikiongozwa na mtu ambaye Biblia inamuita mpinga Kristo kwa miaka 7. Na kwa miaka 7 hii, wakati huo ndipo kutakuwa na mambo mawili mbinguni, ambapo Yesu Kristo Bwana wa kanisa na kanisa bibi harusi wa Yesu. Yesu atawavika taji watakatifu watanyakuliwa, lakini kutakuwa na harusi ya mwana kondoo. Baada ya harusi ya mwana kondoo, Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 19 ya kwamba sasa Yesu atarudi mara ya pili akiwa na bibi harusi. Na baada ya hapo kutakuwa na utawala wa miaka 1000 duniani. Baada ya utawala wa miaka 1000 duniani ndipo mwisho wa dunia utafika. Haleluya. Kwa hivi ninaomba nianze leo ili ufahamu wapi tumefika kabla ya unyakuo. Uko tayari kusikia? Haleluya. Uko tayari kujifunza? Basi fungua Biblia yako katika Luka, kitabu cha Daktari Luka, yeye aliyefanya utafiti kwa habari za Yesu Kristo, msomi daktari, akaandika Injili ya Luka kwa Teofilo, mmoja wa watu mashuhuri na wenye heshima, na kwa utafiti akaandika kitabu cha Roho Mtakatifu ama Matendo ya Mitume. Luka Mtakatifu sura ya 21. Nitasoma mstari wa 5, wa 6 na wa 7, na kisha nitaruka nitasoma mstari wa 20. Haleluya. Kwa habari za kurudi kwa Yesu, Luka anaandika katika sura ya 21 na Mathayo anaandika katika sura ya 24. Biblia inasema Luka 21 mstari wa 5, na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, yani Yesu alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Ukisoma katika Mathayo 24:3, Mathayo anaandika vizuri, wanafunzi wanamuuliza dalili za kurudi kwako na mwisho wa dunia. Haleluya. Mstari wa 20 Biblia inasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa kwa majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapalizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea inasema, ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 29, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika mwone mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Haleluya. Naomba twende taratibu. Tunapojifunza habari za kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia, hakuna namna ambavyo tutakosa kuongelea taifa la Israeli. Kurudi kwa Yesu kuna ambatana na mambo yanayotokea. Tunapoona bendera katika madhabahu hii taifa la Israeli, ni kwa sababu hili ni taifa la Mungu. Yale yaliyoandikwa katika Torati, Zaburi na manabii kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, kuhusu kufa na kufufuka, kuhusu kupaa mbinguni, kuhusu kurudi kwa Yesu, kuhusu dhiki kuu, miaka 1000 ya utawala wa Yesu duniani, yote yametimia na yatatimia kwa kuangalia taifa moja, Israeli, ama kabila moja, Wayahudi. Haleluya. Biblia inasema Mungu alifanya kazi siku sita na ya saba akapumzika. Watu wengi wanaichukua hii na madhehebu yananena yakisema alipumzika siku ya Jumamosi, kwa hivi tusifanye kazi, ni siku ya ibada. Lakini wanashindwa kujua ya kwamba maana ya andiko hii ni unabii, ni unabii wa muda ambao Mungu anashughulika na maisha ya mwanadamu akiwa duniani. Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 duniani. Narudia, nasema watu hawajui ya kwamba sio tu siku ya kuabudu, tuabudu Jumamosi ama Jumapili, lakini siku sita ni siku ambazo Mungu anashughulika na maisha ya mwanadamu katika dunia hii, na baada ya hapo hatashughulika na maisha ya mwanadamu katika dunia hii. Kwa hivi ikiwa siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 duniani, na kutoka mtu wa kwanza alipoumbwa Adam mpaka Ibrahim ni miaka 2000, kutoka Ibrahim alipoitwa na Mungu mpaka alipozaliwa Yesu ni miaka 2000, jumla miaka 4000. Kutoka Yesu alipozaliwa mpaka leo tuna miaka 2000. Siku sita za Mungu zimetimia. Haleluya. Miaka 6000 ambayo ni siku sita za Mungu zimetimia. Kama leo tuko mwaka 2024, miaka 24 ni bonus. Biblia inapoongelea miaka haiongelei kwenye mwaka fulani. Ndio maana Yesu anasema hakuna ajuaye siku atakayorudi. Haleluya. Mungu alimwambia Ibrahimu, watoto wako, kizazi chako kitakwenda katika nchi ya ugeni, Kitakuwa mtumwa ama watumwa kwa miaka 400. Lakini tunaona Israeli walikaa Misri miaka 430. Haleluya. Sasa tumekwisha kuwa na bonus years miaka 24, hatujui miaka mingapi ongezeka. Haleluya. Mtu mmoja akauliza, siku za mwisho zilianza lini? Siku za mwisho zilianza wakati wa Yohana Mbatizaji. Na jibu kasema ni wakati wa Pentecoste. Not really. Haleluya. Haleluya. Wakati Yohana Mbatizaji anaanza kutangaza Kristo, ndipo siku za mwisho.